Eti HD. Hivi kwa mfano sasa hivi mimi ukisikia nimekufa, wewe utaoa mwanamke mwingine?
Eh, nitaoa sasa utakuwa umekufa.
Eh. Alafu atalala kwenye kitanda langu pale pale.
Sasa kumbe alale wapi?
Hata angelala hata kwenye mkeka. Haya sasa tuseme kitu ingine kwa mfano sasa ndo mimi nimeshakufa, haya amelala kwenye kitanda langu, alafu hata manguo zangu atavaa.
Ah, nguo zako?
Eh.
Hapana, nguo zako. Mm.
Eh. Kwa sababu gani?
Kusema kweli kwenye nguo mimi sikutani yule nguo zako yule hawezi akavaa. Unajua yule ni bonge yule. Bonge. Yaani nguo zako pale hamna kitu.
Mm.
Nini hivi?
Ai.
Hazitamtosha kabisa.
Lakini Mungu ana makusudi yake kwa kweli. Kwa mfano sasa hivi mimi nikisikia umekufa alafu nikimfikiria yule mtu wangu alivyo mfupi. Yaani napigaga mahesabu kwamba hata kaptula yako ambayo wewe unaona iko huku ni kaptula. Yeye kwake inafunika mpaka miguu, ni suruali kabisa. Sasa na mimi na wapi nasema ta kama wewe umesema mimi nikikufa yule bonge wako nguo zangu hazimtoshi.
Wewe ngoja, unasema?
Sasa yule wa kwangu jinsi alivyo. Kumbe ulikuwa unanidipu. Sasa mimi ndo nimejaza vote nimekupiga. Ule unapokufa peke yako. Ni mfupi ndio kuliko wewe. Ila si bonge kuliko mimi. Kwa hiyo hata gauni isingemtosha. Eh, sema kwa mfano kama hii suruali lako nikisema namvalisha na anzia kwenye kifua mpaka kwenye miguu.
Sitaki hizo mada.
HD kumbe una roho ndogo kama ya njiwa alafu ulikuwa unatafuta maneno. Kweli yule kwangu ni fupi. Yuko hapa. Mimi kwangu wenyewe niko kwenye katika siku umechokoza kitu mbaya. Wewe utanijazia watu HD, watu watakuja wajue msiba, kumbe umetaka mwenyewe maujinga lako.